Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ, matumaini yangu ni kwamba uko poa bwana. Leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ni update ambayo inahusiana na Harmonize, pia vile vile inagusa kidogo kwa upande wa RAYVANNY, lakini hili sio swala lile ambalo tumeshalizoea ambalo limetrend kwa takriban wiki nzima. Hii hapa ni kuhusiana na kazi zao za muziki. Kuna swala jipya kabisa limeibuka hivi karibuni. So kama unavyofahamu ni kwamba Harmonize ametoa ngoma inafahamika kwa jina la All Night, na pia vile vile upande wa pili pia kule mmoja kati ya wasanii kutokea pande za WCB anafahamika kwa jina la RAYVANNY, na yeye pia ametoa ngoma ambayo inakwenda kwa ametoa album ambayo inakwenda kwa jina la Sound of Africa. Katika Sound of Africa ni kwamba kuna ngoma inaitwa Baby ambayo ngoma hiyo amefanya RAYVANNY na mwanadada amemshirikisha anaitwa Lauren. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba huku pia Harmonize naye pia amefanya kazi yake inaitwa All Night. So ngoma ya Baby na ngoma ya All Night ya Harmonize zinafanana kwa namna moja au nyingine. Nataka nikuelezee kwa nini na utajua mkasa huu uko vipi kiundani zaidi. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Harmonize amefanya hiyo ngoma ya All Night, na ngoma hii hapa bwana ina kitu chake cha tofauti, ni kwamba ngoma ya All Night ya Harmonize featuring Angela ni nyimbo ambayo Harmonize ameamua kuimba kwa Kiingereza almost yote kuanzia mwanzoni mpaka mwishoni, na mule kuna maneno machache tu ya Kiswahili kama mtaro na vitu vingine kama hivyo, lakini ile ngoma ilikuwa ni ya Kiingereza from the start to the end. So ni ngoma ambayo ya kipekee, na Harmonize amekuwa akiulizwa sana swali kuhusiana na hii issue kwamba kwa nini umeamua kutumia lugha ya Kiingereza katika kutoa kazi zako, kwa sababu tumeona kuna Bedroom and then kuna hii hapa All Night na vitu vingine kama hivyo. Amemuuliza kwa nini anapenda sana kutumia lugha ya Kiingereza, na Harmonize akasema kwamba sababu ya yeye kutumia lugha ya Kiingereza ni kwamba kuhakikisha kwamba mziki unazidi kwenda mbele. Anahisi kwamba wasanii wengine, wanamuziki wengine kutokea pande hizi za Afrika muziki yao inapenya zaidi kutokana na lugha ambayo wanatumia, ni lugha ambayo inatumika kwa kiwango kikubwa zaidi duniani, yani lugha ya Kiingereza. Ndio maana wakina Davido, Wizkid na wengine kibao, wakina Burna Boy ngoma zao zinakwenda zaidi kwa sababu ya lugha ambayo inatumika. Kwa hiyo lengo la yeye kutumia lugha ya Kiingereza ni kuhakikisha kwamba muziki huu hapa Bongo Flava unapenya na wenyewe unazidi kwenda duniani kwa ujumla. So anaweza akawa na point kwa sababu Burna Boy ni moja kati ya wasanii ambao kiukweli sasa hivi ngoma zao ziko hot sana duniani na amefanya kazi na wasanii wengi sana. Nikianza kutajia hapa ni wasanii wakubwa, ni wale A-list artist wote wakali wakali wengi ameshafanya nao Burna Boy. Na Burna Boy kutokana na ngoma alizofanya amepata amealikwa katika matamasha makubwa kama vile Coachella na matamasha mengine ambayo yanafanyika kule Marekani na wasanii wakubwa kama kina Migos, Cardi B na wengine wengi. So lugha inaweza ikawa ni moja kati ya sababu. So ni kwamba Harmonize akaulizwa kwamba unaonaje issue ya kutumia Kiingereza, uone kama vile ni nje kidogo ya misingi ya kizalendo, lakini akasema kwamba kwa sasa hivi lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo tayari imeshatawanyika, tumeshaitangaza sana na imeshasambaa sehemu nyingi sana za Afrika. Kila sehemu Afrika hata duniani wanafahamu Kiswahili. So kwa sasa hivi ni muda sahihi kabisa wa kuanza kutangaza mziki wetu. Kwa hiyo hakuna sababu tena ya kukomaa kuimba Kiswahili, tunaweza tukaimba Kiingereza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mziki wa Bongo Flava unazidi kwenda mbali. So hiyo ndio ilikuwa point ya Harmonize. So hicho kitu sasa cha kuimba wimbo wa Kiingereza wa All Night ni kwamba Harmonize pia akaja akajisifia siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Naweza kusema kwamba amejigamba. Hii ni baada ya kuposti video yake akiwa kama vile anatembea. Ni video fulani vya kucapture screenshot za baadhi ya picha akiwa anatembea amebeba kile kigaloni au kikatoni cha Twist, afu kisha akaandika caption ambayo inasomeka kwamba pale unapogundua kwamba you are only Tanzania musician umeweza tengeneza goma la kizungu na likahit, basi unajikuta umekusanya sayona nyingi mpaka unashindwa uanze na ipi umalize na ipi. Kisha kaandika akamtag pale Jembe, ni Jembe upo, akauliza afu akaandika pale hashtag all night featuring Angela link on bio. So hicho ndo kitu ambacho ameandika Harmonize akiwa anamaanisha kwamba ametoa ngoma ya Kiingereza na imekuwa hit na sasa hivi kweli iko namba 1 on trending ikiwa tayari imeshafikisha views zaidi ya milioni 1 ndani ya siku 3. Iko namba 1 on trending na ina views zaidi ya milioni 1 ndani ya siku 3. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen na Harmonize akaamua kuja kujitamba kidogo Instagram. So baada ya hapo Baada ya kujitamba sasa ni kwamba kumekuwepo na comment nyingi sana, kwa sababu kama kawaida watu lazima wapite na comment. Huyu hapa anaitwa 31 Salim ameandika kwamba halo, ndo unavyojidanganya hivi. Kuna mtu mwingine akasema sikia konde we pambana mjini shule. Kuna mtu mwingine akaja hapa akacheka sana, kuna watu wana vigugumizi wanapaliwa huko, ameandika hivyo. Kuna mtu hapa akaja tu akamtag Kisalamu SK. Kuna mtu ambaye anaitwa The Boy Official amesema kwamba vinyimbo mtaimba ila we kunifikia bado sana, akaweka pale hashtag WCB for life, akiwa anamaanisha kwamba alichokifanya hapo ni kama vile amekoti ule mstari ambao ameutumia Diamond Platnumz. Kuna mtu hapa akaja kumsifia Tembo. Kuna mwingine anasema kwamba bwana sisi ni wa Pepsi big big ndio level zetu, akiwa anamaanisha kwamba yani huku Diamond ndiye amepata udhamini wa Pepsi afu akalinganisha na udhamini wa Harmonize Twist. So mtu mwingine hapa akaja akasema kwamba panya mambo, huyu anaitwa Kuki Mnyama. Kuna mtu mwingine akasema nauliza mtaani. Sorry, huyu ameandika comment ambayo haihusiani. Kuna mtu hapa anaitwa Barbie Vi ameandika kwamba kaka Makonde hapo temboni uchore hechi likubwa, ameandika hivyo. Kuna hapo tumboni uchore li hechi kubwa, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa akaja akamwambia kwamba mbona una type utopolo au shule ndo mtihani. Huyu anaitwa Kuli Smart. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Meline 856 amesema kwamba wenye hawajui kizungu watakutusi ila aliyesoma kidogo ataelewa kama mimi hapa, ameandika hivyo. So ni kwamba kuna baadhi ya watu wamekuja kumsupport na kuna baadhi ya watu wamekuja kumcrush, lakini still kuna kitu kingine ambacho kimehappen ni kwamba moja kati ya wasanii kutokea pande za WCB, namzungumzia RAYVANNY, amefanya album. Album inaitwa The Sound of Africa. Ameshirikisha wasanii wengi sana humo ndani aina tofauti tofauti, lakini kuna ngoma ambayo amemshirikisha mwanadada Laurina, ambapo humo ndani ameimba kwa lugha ya Kiingereza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ngoma inaitwa Baby, ni moja kati ya ngoma ambazo ni tamu sana katika albamu hiyo ya The Sound of Africa kutoka kwa RAYVANNY. Kwa hiyo ni kama vile kwa design moja au nyingine wameanza kuchukua ule ushauri au ile ideology aliyokuwa nayo Harmonize kuhusiana na issue nzima ya kwamba sasa hivi wasanii wanatakiwa watumie pia lugha ya Kiingereza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mziki unazidi kwenda mbali, sio tu kutangaza lugha. Sasa hivi wanatakiwa watumie lugha ya Kiingereza kwa ajili ya kusogeza mziki mbali. Kwa hiyo hicho kitu ni kama vile RAYVANNY amepita nacho na amefanya hivyo kupitia wimbo wake huu ambao unapatikana katika album ya Baby, album ya The Sound of Africa, ngoma inaitwa Baby, RAYVANNY featuring Lauren. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Unazungumziaje hii issue aliyozungumza hapa Harmonize kwamba je, ni kweli lugha ya Kiingereza ndio itasababisha mziki wa Bongo Flava kusambaa zaidi duniani? Unakubaliana na Harmonize au unapingana naye? Weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.